Naenda kufanya kazi huko. Nataka sheria iwekwe, polisi akiua yeye afungwe maisha. Polisi wametuzoea sisi wananchi, wanaua watu alafu wanashikwa. Hata wale wameua Ong'ondo Were, hakuna mahali watapelekwa, hakuna. Hiyo kesi itaenda hivi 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 hivi, payroll yake ako ndani, lakini bibi yake anaendea mshahara. Iende hivi, atolewe, apelekwe transfer. Mimi nataka niseme hivi kwa yule kijana ambaye alisema hiyo kitu, niliambia Mheshimiwa Babu Owino na bado namtafuta kwa simu. Nataka Babu Owino achukue sheria yeye mwenyewe, kwa sababu Mheshimiwa Babu Owino ni lawyer na ni doctor pia, amesomea mambo ya law na tena ni doctor. Babu Owino ni kijana yetu, tunampenda sana na hatupendi Babu Owino kwa sababu unajua watu wengi wakisikia tukipiga content ya Babu Owino, watu wa ODM wanatupigia simu wanasema Babu Owino anatulipa kwa hii bunge. Hakuna mtu Babu Owino ameandikia mshahara kwa hii bunge.
Ni upendo tunampenda.
Tunampenda for free.
For free.
Mimi naongea mbele, na kama Babu Owino ameniandikia mshahara mimi, wakuja wanishike wanichunguze kama kuna pesa naingizanga mwisho mwezi.
Hata usiku tunampenda. Tunapenda.
Hakuna.
Tunapenda Babu Owino for free.
Sisi tunapenda Babu Owino kulingana venye anaongea na kulingana na ile kazi anafanya kwa hii constituency.
Amefanya. Ukienda utawala,
Juzi nimeona watu mvua imenyesha, mbona hawakuenda kwa magoba watoe ile maji ilikuwa imejaa kwa magoba eh?
na ni aibu sana, ni aibu sana.
Mtu anakuja kwa hii barabara maji imejaa kutoka huko Doni, drainage Sakaja hajafanya. Mtu anakuja hapa kutoa video kusema atuone venye barabara zimekaa, ati Babu Owino afanyi kazi. Mnataka Babu Owino a control bila drainage, a control drainage ya kazi ya Sakaja eh?
Hafanyi kazi aje? Fundi akienda kufanya kazi, lazima kuwe na mtu wa mkono.
Eh?
Lazima kuwe na mtu wa mkono.
Mimi nataka niambie Babu Owino, tunakupenda for free na tunakuhitaji kwa hii Kenya. Saa hii ndio umekataa mambo ya kusapoti serikali, wanaanza kusema wewe ni Muhindi. Wakati maandamano ilikuwa wewe ulikuwa Mjaluo. Saa hii wewe ni Muhindi kwa sababu umekataa kujoin government.
Sasa
Nataka niambie Babu Owino, kwa sababu wewe umesomea law, enda ushtaki huyu kijana. Usichukulie huyu kijana kuwa mtu wa chini. Hao watu wa chini ndio wanakuanga kwa deal. Na ukiona kijana kama huyu ameongea ati nikikutana na Babu Owino nampiga risasi, anasema ati Babu Owino alibai watu kwa sel wampige mabutu kwa matako. Uko na evidence na ile polisi ulikuwa ndani. Tunataka tujue ni nani alikuokoa. Sisi tunajua Babu Owino ameoa na yeye sio shoga, na tunataka Babu Owino asichukulie hii maneno serious, hii jokes. Hii ni kitu iko serious. Ong'ondo Were ilianza hivi akaripoti maisha yake iko hatarini, mwisho ameishia kuuawa. Babu Owino ni president in future 2042, 2052, Babu Owino ndio president. Hatutaki Babu Owino auliwe. Babu Owino kuna watoto analipia school fees. Babu Owino kuna watu anasaidia hapa Embakasi, mayatima. Babu Owino ukimfikia ukiwa na shida anakusaidia. Mimi Babu Owino ananisaidia kwa sababu wakati niko na shida nyumbani, nikipigia Babu Owino ananitumia pesa kidogo sana, naenda najisaidia nayo. Juzi nilikuwa na harambee nyumbani ya kuchanga pesa ya kanisa, Babu Owino alinisupport.
sio ndio kiongozi?
So mimi nataka huyo kijana achukuliwe, sheria ifanye kazi yake, na kama hatashikwa, sisi kama watu wa Babu Owino
Tutachukua sheria mkononi mwetu.
tunaenda kutafuta huyo kijana popote tutampata, tutamshika, tumlete Jacaranda, tumpee discipline. Kama serikali haiwezi shika huyu kijana imweke ndani, sisi watu wa Babu Owino tunaenda kutafuta huyu kijana unyo kwa unyo, omundu omundu, tulete hapa Jacaranda, na ile discipline atapewa.
Umondo.
Kama atapumua, Mungu amsaidie, na kama hatapumua, Land Cruiser choromo mochari. Haiwezi kuwa ati sisi watu wa upinzani tukiongea tunashikwa, watu wa serikali wakiongea wanatembea. Hiyo never ever ever ever. Mimi kama Nuru Okanga nimedeclare haitawezekana, na hata dakika moja sitakubali. Ile sheria inatumikanga. Juzi usiku wa manane last year but one, watu wa Riba News walikatakata mavideo, wakakatakata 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 wakaunganisha pamoja, wakaniekelea ati mimi nimesema Rigathi Gachagua apige Ruto risasi.
Last year but one.
Nikashikwa ati kwa matako, nikashikwa nikawekwa ndani.
Ati kwa matako. Na
Leo hii hiyo kesi inanisumbua. Na Raila Odinga alisema wakati tumeungana, kesi za watu wangu wote ziondolewe kotini, za Gaucho zote zimeondolewa, yangu imebaki pale, ati kwa sababu nimekataa kusupport government. Na hiyo kesi zote tumeshikwa wakati mmoja, wakati Gaucho tulikuwa na yeye kwa upinzani, wakati tulikuwa tunaenda maandamano, ati kesi za Gaucho zote zimeondolewa kotini, ati yangu ndio imegwama. Kweli hiyo ni fair, Mr. Usiku wa Manane?
hiyo sio fair.
Hiyo ni fair eh?
Kama ni kesi inatolewa zote na kuwa clean, manake
Kama Raila Odinga alitangaza mwenyewe kesi za watu wake ziondolewe, na mimi ni mtu wa Raila Odinga, kwa nini kesi yangu imebaki pale usiku wa manane
haifai. Baba wuon piny Raila Amolo Odinga, nataka kuongea Kijaluo palipopote yako asi.
eh? Muongeleshe tu.
Baba wuon piny manake Nuru Okanga osekedo ni matek. Ka wan e pap, en e pap, ohinyore, ji hinyore te. Kendo ng'ama jali onge. Sani odong' gi kes moro achiel e court mane gihangaisha e. Nowacho niya, ni mondo Ruto okaw bunde mondo ochwadgo pier tiende Gachagua. Lakini donge ni wachwado piende Gachagua.
So mimi nasema hivi, tafadhali Baba Raila Amolo Odinga, mimi ni kijana wako, na mimi nimeshikwa wakati wa maandamano tukihangaika, na nimeshikwa kwa sababu ya watu wa Riba News ndio walikatakata hizo video wakaweka, na nikakujiwa, na kesi yangu inanisumbua, inabidi pia mimi mwenyewe naingia kwa mfuko nalipa lawyer.
Kesi ya nini? Kesi ya
Na mimi nataka nishukuru lawyer wangu, nataka nishukuru lawyer yangu Shadrack Shadi.
na style
Shadi ni mtu hana maneno. Saa zingine nampea thao moja anashukuru. Saa zingine hata namuacha hivyo, kama mwisho tukienda kotini nilimwacha hivyo, hakuna kitu nilimpea kwa sababu anajua ile maisha nimekaa. Shadi mpaka amekuja mpaka kwangu, nikamuonyesha wale watoto nakaa na wao, niko kwa gharama kubwa. Mimi naomba venye kesi ya Gaucho iliondolewa, hata venye mimi nimekataa kusupport government, si kesi yangu wacha iondolewe, nishikwe kesi, iko kwa kesi ingine Kalonzo.
ndo hiyo ndo kama ya Gaucho.